Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori safi ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na usajili katika klabu ya soka ya Yanga. Ifahamike kwamba klabu hiyo kwa sasa imejipanga vizuri chini ya wawekezaji GSM ambao wanaidhamini klabu ya soka ya Yanga. Tumeshuhudia waliweza kuwatema wachezaji 16 na kubakiza wachezaji 15, ambapo katika msako huo wachezaji tulishuhudia wachezaji wawili ambao waliongezwa siku ya jana ambao ni Kevin Yondani pamoja na Juma Abdul waliweza kumwaga ama kutemwa katika kikosi cha Yanga siku ya leo, ambapo siku ya leo ni moja kati ya siku safi kwa wapenzi wengi wa soka nchini Tanzania wanaoishabikia klabu ya soka ya Yanga. Hatimaye siku ya leo tunashuhudia usajili mkubwa ukienda kutokea katika klabu ya soka ya Yanga, ambapo tumemshuhudia mwekezaji ama katibu mtendaji wa klabu ya soka ya Yanga chini ya GSM Hersi Said amesema kwamba siku ya leo basi dunia ama Tanzania itasimama kwa muda kwa sababu kuna usajili makini unashushwa chini ama kuna usajili utakaofanywa na kuwafunga watu vinywa vyao, ambapo siku ya jana tuliona kwa upande wa Simba waliweza kuchafua hali ya hewa baada ya kutangaza kumsajili mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison, ambaye Morrison alikuwa ni mchezaji wa Yanga, lakini tuliona alileta misukosuko ya hapa na pale, lakini siku ya jana tuliona klabu ya soka ya Simba waliweza kumtambulisha. Lakini kwa upande mwingine basi Yanga wameweza kulipa kisasi, na kwa sasa unavyoambiwa moja kati ya wachezaji tegemezi katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, hapa tukienda kumwongelea Mwamba wa Lusaka ama Triple C ama Clatous Chota Chama, basi siku ya leo atatambulishwa kama mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga. Ifahamike kwamba Chama ni moja kati ya wachezaji tegemeo sana katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo tulishuhudia aliweza kutoa kiatu cha mchezaji bora wa Vodacom Premier League kwa msimu wa mwaka 2020, 2019 2020, ambapo tuzo hizo zilitolewa siku ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2020, ambapo usiku huo ulikuwa ni mzuri kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Chama. Lakini siku ya leo GSM pamoja na Yanga wamethibitisha kwamba siku ya leo basi Chama atatambulishwa kama mchezaji halali wa klabu ya soka ya Yanga, ambapo unajua issue imekaje ni kwamba tulisikia kuna kipindi kulikuwa na tetesi kwamba Chama anataka kujiunga Yanga, lakini katika kipindi kile basi tukasikia Simba wenyewe wakasema kama kuna klabu yoyote inamtaka Chama basi wasogee mezani, wakae mezani, wajadili na watamuuza Chama. Basi unamwambia basi GSM na kwa upande wao, kwa sababu wana pesa, wana kila kitu, na wakasogea mezani, wakakaa mezani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaisaka ama wanainasa sahihi ya mchezaji huyu wa Kizambia ambaye anafanya vizuri katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na unavyoambiwa basi siku ya leo moja kati ya usajili tishio sana utaenda kutokea katika klabu ya soka ya Yanga. Kwa upande mwingine tumeshuhudia klabu ya soka ya Yanga imeweza kutambulisha mpaka sasa hivi wachezaji sita. Hapa tukienda kumwongelea Kibwana Shomari ambaye siku ya leo ameweza kutambulishwa akitokea katika klabu ya Mtibwa Sugar. Pia tumemshuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Waziri Junior akitokea katika klabu ya Mbao, pia naye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametambulishwa katika kikosi cha Yanga. Pia tumeweza kumshuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kutambulishwa katika kikosi cha Yanga. Pia tumemshuhudia beki Kitasa, hapa tukienda kumwongelea Abdalla Shaibu Ninja, ni mmoja kati ya wachezaji nao ambao pia waliweza kutambulishwa katika kikosi cha Yanga. Pia tumemshuhudia beki namba 3 hapa ni yule beki ambaye alitokea katika klabu ama alitokea katika timu ya Polisi Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea beki Kitasa anayefahamika kwa jina la Yasin Mustafa, ni mmoja kati ya wachezaji wapya waliotambulishwa katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga, pamoja na Zawadi Peter Mauya kiungo machachari akitokea katika klabu ya Kagera Sugar. Kwa hiyo siku ya leo tutaenda kushuhudia usajili tishio hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, basi atatua katika klabu ya soka ya Yanga. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie, je, kwa upande wako Chama kweli ataifiti Yanga? Tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.